Shangazi, mimi wasikiaga tu kwamba ukubwa dawa, ukubwa dawa. Yaani kwa sijui kwa nini ukubwa dawa. Ila leo sasa ndio nimejua kwa nini wakasemaga ukubwa dawa.
Dawa yake ni
Hakika tangu nianze ya mambo sijawahi kupata dozi kubwa kama nilopata leo. Hii dozi leo ni dozi ya kwenini? Dozi nzito.
Usijali. Mbona hiyo rasharasha tu, bado mvua yenyewe inakuja. Utaenjoy zaidi hapo.
Umenishtua. Yaani ndio kuniambia kwamba haya ni manyunyu tu alafu vuli yenyewe bado inakuja.
Kabisa.
Sipati picha vuli itakuwaje kwa kweli.
Sijui itakuwaje, ila wewe umekimbilia kuoa. Laiti mpaka sasa hivi ungekuwa hujaoa, inawezekana mimi na wewe tungekuwa mke na mume.
Katika vitu ambavyo najilaumu ni kuwahi kuoa. Hakika najilaumu sana.
Mimi nakupa pole. Ila tuombe Mungu, mimi na wewe tuendelee kuwa pamoja na hakika utaenjoy.
Sawa. Katika kitu ambacho nitajivunia kuyapata makubwa mengine zaidi yanayokuja. Ila naomba kitu kimoja tu. Naomba iwe siri. Isije katokea wanakijiji wakajua ili swala. Sio kwamba sisi watu wawili.
Usijali. Nitajitahidi. Mimi mwenyewe namuogopa mume wangu.
Ete, utatisha sana. Ndugu yangu Zizu, shukrani sana mwanangu. Nimeenda kufanya jambo langu, limekamilika, limeisha. Hakika umenisave.
Ila Lucho, hivi kwa mambo unayofanya leo hapa kutoka na shangazi yako, hivi siku mjomba wako akaja akajua, wewe unafikiri itakuja kuwa vipi hapa kijijini?
Swala mjomba kujua hiyo ni ngumu sana. Kwa sababu hii swala tunafanya kwa umakini mkubwa sana na kwa siri nzito sana. Tunafanya sasa hivi tuna takriban hata miezi mitatu. Lakini hakuna mtu yote anayejua. Sasa iweje leo mjomba aje kujua? Nikutoe shaka tu. Labda wewe ndio kusema. Lakini hakuna sababu yoyote ya mjomba kujua. Na haitakuja kutokea mjomba kujua, wala mwanakijiji yote mwingine kujua, kwa sababu tunafanya kwa makini.
Mimi sitomwambia. Ila kumbuka hiki kijiji ni kikubwa, pia ni kidogo, na kuna watu ambao vitu wanavyovifanya wanaviona. Usifikirie unavyovifanya wewe hauonekani, wanakuona, na siku watakuja watajua na watakuchoka na watasema. Kwa mfano, hiki unachokifanya leo wewe, je, ungefanyiwa wewe ungejisikiaje labda?
Swali lako lina ukakasi kidogo. Lakini nikwambie kitu kimoja. Ukiona mpaka mke wa mtu ametoka kwenye ndoa yake, jua kuwa kuna kitu anakikosa. Lakini mimi mke wangu hakuna kitu ambacho anakikosa. Kwa hiyo mke wangu hawezi kunisaliti mimi. Lakini kwa mjomba, mpaka mke anatoka kwake anakuja kwangu, jua kuna mambo anashindwa kumtimizia. Hivyo namsaidia kumkamilishia.
Basi sawa. Ila kumbuka hii dunia ni ndogo pia ni kubwa. Ipo siku itakuja kutokea na wewe utakuja kujijutia.
Alafu mbona unaipa maana kiasi hicho? Shida nini kwani? Ina maana siku hizi umekuwa mshauri au unakuwaje? Sikia kwambie mwanangu. Hapa kijijini hakuna guest iliyowahi kutengenezwa. Laiti kama ingekuwepo guest, nisingekuja kulazima geto lako. Mambo yangu yote ningeenda kumalizia guest. Alafu kama unataka kunazima geto lako, niambie, mimi nitakuelewa. Sio unaanza kunipa milani kibao eti oh mjomba wako akinyoa nitakuaje, mwana kijiji hawana hili. Yote ya nini hayo? Wewe niambie tu kama unataka kunazima geto, nikuelewe. Alafu kitu kingine, ukome kunishauri mwanangu. Mimi naelewa nini ninachokifanya. Sio umenipata?
Shoga yangu. Bwana tena nilivyokuona. Hivi skendo inaendelea hapa kijijini unaifahamu?
Ni skendo zipi hizo?
He. Tatizo umezidi kujiweka nyuma nyuma kama kalio.
Hebu niambie basi. Kuna tatizo gani?
Okay, sawa. Tusiende mbali.
Mumeo dada anatembea na shangazi yake, mke wa mjomba wake. Ha.
Yaani mume wangu mimi anatembea na shangazi yake, mke wa mjomba wake, ambaye huyo mjomba wake ni kaka wa mama yake. Wewe acha utani, sijui umenielewa?
Sasa utaniwa mimi na umeanza lini? Mimi Mkuria wewe Mnyamwezi. Ah, utaniwa mimi na umeanza lini?
Sawa, asante kwa taarifa. Basi tutaonana baadaye.
Haya.
Hivi ninayoyasikia ni kweli unayafanya?
Wewe umeng'ang'ania unasikia unasikia. Unasikia ni yapi haya?
Ni kweli unatembea na shangazi yako?
Nani?
Kwani mimi hapa naongea na nani? Naomba uniambie ukweli. Ni kweli unatembea na shangazi yako?
Hivi mke wangu, hayo maneno ya kipuuzi ni lini utaacha kuyasikiliza? Eh? Ujinga kama kweli unahusu kusikiliza? Unajua kuniuliza mimi?
Hiki ninachokuambia sasa hivi ni upuuzi. Ila wakati unaenda kusimama na shangazi yako huko sio kitu cha upuuzi, si ndio? Naomba uniambie ukweli. Ni kweli unatoka na shangazi yako? Hivi si mkiwa mjomba wako yule?
Mke wangu, watu ambao hawapendi ndoa yetu wapo wengi sana sana. Sasa si ajabu nashangaa wewe umekuwa mtu wa kwanza kabisa kuinua masikio yako kuwasikiliza watu. Mke wangu, mimi nakupenda sana. Na kwenye maisha yangu kamwe siwezi kufanya upuuzi kama huo. Yaani mimi mjomba wangu, kaka dada yangu, nikatembea na mke wake kweli?
Sasa mimi si nimeambiwa.
Hayo maneno uliyoambiwa ni maneno ya kijinga tena ya kipuuzi. Mimi kwangu siwezi kufanya kitu kama hicho. Mke wangu, punguza kuambiwa. Wasiotupenda wapo wengi sana sana sana. Leo kesho nataka tuachane. Kwa maana mke wangu mimi uniamini?
Mimi nakuamini.
Sasa kinachofanya uje kuniuliza maswali ya kipuuzi kama hayo. Siku nyingine kuomba usiniulize kitu kama hicho cha kijinga. Siku hizi maisha yangu yamekuwa magumu sana kwa sababu sipati furaha basi kwa karibu. Ili niwe na furaha lazima uwe karibu. Sikufichi, amani ya moyo wangu ipo kwako, kwa kuwa kila muda natamani uwe karibu yangu, na wewe unashindwa kunipa nafasi hiyo. Tukutane na wewe dakika moja dakika mbili muondoka, hata saa moja tumalize. Sikufichi, natamani kila muda niwe nawe karibu.
Angel, mimi nafikiri muda bado, na muda ukifika utaipata hiyo nafasi, lakini kwa sasa hivi haiwezekani, kwa sababu siwezi kuchukua muda mwingi sana kuwa na wewe ikiwa mume wangu ananihitaji, na unajua kabisa mjomba wako alivyokuwa mkorofi.
Labda ujue kitu kimoja, ila nikwambie tu, mimi natamani kuwa nawe kila muda. Kuna muda nafikia stage natamani leo kesho uachie kwa mume wako nije nikuoe.
Usije ukafikiria kama naweza kuachana na mume wangu.
Mimi najua wewe uelewi mimi namaanisha nini, ila kama ungeelewa namaanisha nini usingenijibu kama ulivyonijibu. Ila nachomaanisha mimi ni kwamba wewe ni furaha yangu sasa hivi, na mimi niko tayari kwa lolote ile, sikufichi. Simuogopi mtu yote mbele yangu juu yako. Siogopi mjomba akijua, siogopi wanakijiji akijua, siogopi mke wangu akijua, kwa sababu haina maana mbele yao kama maana ambayo ya kutaka wewe karibu na mimi.
Nadhani umenielewa. Kwa hiyo sifikiri wala sitakuja kuwaza kwamba eti itakuja kutokea siku utairudia tena hiyo kauli. Sawa, naomba ibaki kuwa hivyo.
Mjomba, kuna taarifa zimesambaa hapa kijijini kuwa wewe unatembea na shangazi yako. Ni kweli?
Mjomba, wewe na mama yangu ni mtu na kaka yake. Hilo la kwanza. La pili mjomba, mimi nimeoa. Mke wangu ananitosha haswa. Haja zangu zote namalizia kwa mke wangu. Iweje leo nimfuate mkeo mjomba? Hizo taarifa hazina ukweli wote.
Maana mjomba, taarifa zinazosambaa hapa kijijini zinaniumiza na kunisikitisha sana. Isitoshe wewe ni mjomba wangu. Iweje leo eti unatoka na shangazi yako? Tena hasa kimapenzi?
Mjomba, mimi nikutoe shaka na wasiwasi juu. Kiukweli tu siwezi kufanyia jambo la ajabu kama hilo. Nakuheshimu sana mjomba. Siwezi kufanya jambo kama hilo la kudhalilisha na kufedhehesha mjomba.
Mjomba, ingeniuma na kuniumiza zaidi kusikia wewe na shangazi yako mnatoka kimapenzi. Isitoshe, mimi na shangazi yako tayari tumeshaathirika.
Shemeji. Shemeji. Vitu gani unafanya? Mumeo anaumwa, wewe baba begi unaondoka. Haki.
Mumeo anaumwa unabeba mabegi unaondoka. Wewe kama nani?
Mimi nimeongea tu kama jirani mwema.
Sikia. Kihelehele kitakuja kukuponza. Unamwona yule pale? Pale alipolala pale, aliyempa ule ugonjwa anamjua. Kwa nenda kamwambie hivi, braza, kamtafuta aliyekupa huu ugonjwa aje akuuguze. Huo ni ujumbe kutoka kwa mke wako aliyekuwa mke wako sasa hivi anaondoka kwao. Upo? Sitaki mazoea.
Di, umeshindwa kumzuia shemeji yako asiondoke.
Kaka, bwana shemeji ameniambia kuwa mtu aliyekupa maradhi pole sana. Mtu aliyekupa maradhi ndio aje kukuuguza. Hiyo kazi haiwezi.
Sasa Di, kama yanaondoka mimi nitabaki na nani hapa?
Ila mimi nina kipengele changu mara moja. Kuna kazi nilianza ila sijamaliza. Naomba nikaimalize. Baadaye nitakuja kukucheki.
Sasa Di, wewe unaondoka mimi nabaki na nani hapa? Shemeji yako ameondoka. Na unacho peke yangu mimi naishije hapa?
Ishi majukumu kaka. Baadaye nitakuja.
Di, usiondoke bwana. Di, Di, usiondoke Di.
Nitarudi.
We Dule.